Kutoka kote mashariki, kusini, kaskazini mwa magharibi. Kikosi kimeniita nami nimetua na nguvu mpya ndani ya Undugu TV. Jina langu ni Sebastian Maria, lakini kwanza kabisa tupokee taarifa kwa muktasari. Rais Ruto akutana na viongozi wa jamii ya Ukambani huku kukiwa na lalama kuhusu eneo hilo kutengwa serikalini. Maandalizi kwa ajili ya ziara ya Rais Mlimani yashika kasi, huku wenyeji wakisema wanamkaribisha rais ila si kwa siasa za mwaka 2027.
The president will visit this mountain anytime he wants and anytime he wishes. And no one is going to stop the president from visiting this region.
Wazazi wa watoto wanaoishi na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo kutoka Pwani walalamikia unyanyapaa kutokana na mila potovu.
The community around you, the stigma that you face as a parent with cerebral palsy is very high, because people will start saying, especially being the coastal region, people will say maybe you've given your kid so that upate mali.
Na kikosi cha Harambee Stars wasiozidi umri wa miaka 20 wajiandaa kushiriki kwa mara ya kwanza katika mashindano ya AFCON.
Preparation imekuwa nzuri, tumekuwa na wiki moja ya kufanya mazoezi tangu tuanze mazoezi tulianza mazoezi Jumatatu. Nafikiri tumekaa hapa vizuri. So na vijana wako ready kwa sababu ukiangalia mazoezi imekuwa juu.
Ram pembeni ninaye Carol Nyambura anayesaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Kumbuka kwamba tunakupakulia taarifa hizi moja kwa moja kutoka kwenye mitandao yetu ya kijamii. Karibu tuandamane hadi tamati. Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi ameweka wazi kuwa wanapanga kupea kaunti bilioni 417 mwaka huu wa kifedha. Mbadi akisema kuwa baada ya ugavi, hazina ya kitaifa inabaki na ufadhili mchache usiomudu gharama ya mipango mingine ya serikali. Aidha, amesema kuwa mapato ya ushuru yanayokusanywa na serikali hayafikii kiwango hitajika, ila anahofia mwaka 2025 na 2026 utafikia kiwango.
Swala la ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti limekuwa donda sugu, huku magavana wakiendelea kutishia kusitisha huduma za kaunti ikiwa hawatapata mgao wao. Katika kikao cha mahojiano na kamati ya bajeti bungeni, waziri wa fedha John Mbadi akisema kuwa mwaka huu wanapania kupea serikali za kaunti mgao wa bilioni 417 ili kufanikisha shughuli za ugatuzi.
We are proposing to give counties 417 billion in total. That 417, 405 is share of revenue. 2 billion will be an unconditional grant or 2.9 billion, and then 9.9 billion will be conditional additional allocations from national government share of revenue, which then will add to other donor-funded support or development partner support in terms of conditional allocations.
Mbadi akiweka wazi kuwa ili kufanikisha haya yote, serikali inaachwa na mikopo ya kulipa, kwani ushuru unaokusanywa haufikii kiwango hitajika, na hata baada ya mgao kufanyika kunao baadhi ya miradi ya serikali inaokosa kukamilika kutokana na upungufu wa pesa.
This fiscal deficit in financing other major government functions has always occasioned additional borrowing, which continues to distort the fiscal framework set out in the annual budget policy statement and further undermining government fiscal consolidation plan. So over the years, after taking into account all the mandatory expenditures contemplated under Article 2031 of the Constitution, there has always been minimal and sometimes, as shown above, no resources left to finance other national government obligations such as defense, roads, energy, etc. Actual ordinary revenue has always been below target, except for 2021-2022, and as such, the financial year 2025-2026,
Waziri huyo akidokezea kuwa ulipaji wa madeni utachukua jumla ya asilimia 52 ya ushuru katika mwaka wa kifedha wa 2025 na mwaka 2026, huku pia dola ya Marekani ikiwa imepanda katika kiwango cha ubadilishaji.
Chair, that I want to mention informing our decision to recommend this Division of revenue is that there is high cost of public debt service. This is largely due to a relatively stable but still very high exchange rate to the dollar, as well as high interest rates in the domestic markets. Public debt service in financial year 25-26 will account for 52% of ordinary revenue, which is higher than the average of 41% enjoyed over the year over the period from 2016-2017 to 2024-2025.
Aidha, wanakamati hao wakidokezea kuwa miswada ya kifedha ya kila mwaka inatia wasiwasi wa Kenya na hata wawekezaji wanaopania kuwekeza taifa la Kenya. Fredrick Kombua, Undugu TV.
Na kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amekutana na baadhi ya viongozi kutoka kaunti za Machakos, Kitui na Makueni zilizo eneo la Ukambani katika ikulu ya Nairobi. Katika mkutano huo, viongozi hao walizungumza kuhusu mipango ya kufufua miradi iliyokwama eneo hilo la Ukambani. Mkutano huo unajiri huku kukiwa na minong'ono miongoni mwa viongozi eneo hilo kuwa limetengwa kimaendeleo na katika nyadhifa serikalini. Hata hivyo, magavana wa kaunti hizo hawakuwepo katika mkutano huo. Na mtazamaji, turejee katika kaunti ya Machakos ambapo gavana wa kaunti hiyo wa Machakos Wavinya Ndeti ameongoza hafla ya kuapishwa kwa waziri mpya wa maji Anastasia Victor katika afisi za White House, akimtaka waziri huyo mpya kusaidia kufanikisha ajenda ya serikali yake ya kuwasambazia wakazi maji. Katika hafla hiyo pia gavana Wavinya alishuhudia kuapishwa kwa wanakamati wa bodi ya usimamizi wa hospitali ya Machakos Level 5, akibaini kuwa hili litaboresha utoaji wa huduma katika hospitali hiyo. Kwa upande wake, naibu wa gavana Francis Mwangangi alipuuzilia mbali siasa za wale wanaopinga serikali ya Machakos na kuwatumikia wananchi.
I, Anastasia Wayua Victor.
Sisi tuendelee na kufanya kazi. Kama gavana wa Machakos, me, I want to tell you, I don't have time for nonsense. I don't have time to listen to rubbish. I'm here, I am focused. Because at the end of the day, the people will ask me, we gave you the work. What did you do? Even if you had the little resources, what did you do with the little resources that you have? So let us be focused. Let us work for our people. And I want to thank my deputy governor because he's always there supporting me. Mimi na deputy yangu tunafanya kazi vizuri.
If it is true God gave you these people to lead them, then it is also true the same God cannot forsake you because unamuomba. So, because the good judge will tell you, people are seeing what you are controlling. Without saying whatever, without seeing what you have in your hands belongs to these people and belongs to God. And because many of us would wish to bring you down, we take over, we loot. Mungu anaona hiyo, haitatendeka.
Waziri, I am full of confidence that you are equal to the task before you and that you will give it your best. You can count on my full support and that of my entire government to accomplish the work before you. Ladies and gentlemen, I have also inaugurated the Machakos Level 5 Hospital Board, a team that will oversee the efficient running of our largest referral health facility in the Lower Eastern Kenya.
Na siku chache kabla ya Rais William Ruto kuanza ziara yake ya maendeleo eneo la Mlima Kenya, baadhi ya viongozi na wenyeji wa eneo hilo sasa wanamtaka rais kutumia ziara hiyo kwa ajili ya maendeleo na wala si kufanya siasa za kujitafutia umaarufu.
Ziara hiyo ambayo inajiri baada ya viongozi kadhaa wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na waziri Justin Muturi kuondolewa serikalini imezua hisia mseto kutoka kwa wenyeji wa mlima. Jinsi James Mwangi anavyoarifu.
Kuondolewa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua afisini mwaka uliopita huenda ulipunguza umaarufu wa Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya. Pengine ni kutokana na hilo ndiposa Rais Ruto ameamua kuzuru eneo la Mlima Kenya kuanzia juma lijalo.
The president will visit this mountain anytime he wants and anytime he wishes. And no one is going to stop the president from visiting this region. He is the president of the Republic of Kenya.
Ziara hiyo hata hivyo imeibua hisia mseto kutoka kwa wenyeji na viongozi wa kisiasa. Katika kaunti ya Kirinyaga, wawakilishi wadi wanasema wamemkaribisha Rais Ruto, ila wanamtaka kujitenga na siasa na kuzingatia maendeleo pekee katika ziara hiyo.
Mimi ningetaka kukaribisha Rais wa Kenya ambaye ni president wetu aje hapa kwa mlima, lakini vile nimeuliza wakaaji wa Kerugoya, nimewauliza na wakaniambia akikuja hapa akuje na safari ya maendeleo, asikuje hapa siasa tupu. Na Mswahili alisema mkono mtupu haulambwi.
Matayarisho kwa ajili ya ziara hiyo yamepamba moto. Baadhi ya viongozi kutoka mlimani wakiongozwa na naibu rais Kithure Kindiki wakizuru baadhi ya miradi ambayo rais anatarajiwa kuzindua. Rais Ruto kwa upande wake amekuwa akifanya misururu ya mikutano na viongozi wa eneo hilo katika ikulu ya Nairobi kujadili kuhusu baadhi ya miradi ambayo yanatarajiwa kufufuliwa.
Tuko na program kubwa ya kufufua zile barabara zilikuwa zimekwama katika sehemu hii yote ya Mount Kenya and across the country, na labda baada ya miezi ingine miwili mitatu rais atarudi kwa hii region kwa mambo ya kufungua barabara mpya.
Ni ziara ambayo inajiri huku baadhi ya viongozi wa eneo hilo wakiwa wameondolewa serikalini. Miongoni mwao ni washirika wa Gachagua ambao waliondolewa kwenye kamati za bunge, wa hivi punde akiwa ni waziri wa utumishi wa umma Justin Biden Muturi.
I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out in a matter of months.
Mara ya mwisho Rais Ruto kuzuru Mlima Kenya ilikuwa ni mwezi Agosti mwaka uliopita, kabla ya kubanduliwa kwa Gachagua mamlakani. Wachanganuzi wa kisiasa wakisema Rais Ruto anapania kutumia ziara hiyo kama chachu ya kurejesha umaarufu wake mlimani. Lakini iwapo hilo litatimia, muda ndio utakaotoa jawabu. James Mwangi, Undugu TV.
Na shughuli ya kuwapiga msasa wanaonuiwa kuwa makamishna wa tume ya IEBC imeng'oa nanga rasmi leo hii. Hii ni baada ya kutamatika kwa usaili wa siku 3 wa waniaji wa wenyekiti wa tume hiyo. Mwaniaji wa kwanza kuhojiwa leo hii amekuwa Abduba Molo Ido, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Parsal Consult. Akifika mbele ya kamati hiyo ya uteuzi inayoongozwa naye Nelson Makanda, Molo ametaka haja ya kuwateua makamishna walio na tajriba ya juu sawa na uelewa wa masuala ya kisheria ili kukabiliana na vishawishi hasa kutoka kwa wanasiasa wakati wa uchaguzi. Jopo hilo limewahoji wawaniaji watano leo hii.
Today I would like you to briefly explain to the members of the panel what you would do to avoid these failures, or to address them. In some of them still persist, to address those failures, as you know, the challenges that still persist, and also moving forward to ensure that subsequent elections are devoid of some of these failures. Thank you.
Thank you, Ambassador. Indeed, The IEBC has faced a number of challenges, and it continues to resolve some of them, and some of them continue to be outstanding. One among these is in the manner in which the elections are conducted and results are transmitted. Technology has been a challenge in terms of results transmission, and therefore because of that there has been contests of the results that have been declared. Sometimes technology has been failing, and sometimes the results have been disputed because of that.
Na mtazamaji, nazama kidogo angani uweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, mtazamaji, nimerejea tena, karibu tuandamane hadi tamati. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kuwa operesheni ya Maliza Uhalifu imefanikiwa pakubwa katika kuimarisha hali ya usalama maeneo mbalimbali nchini. Waziri Murkomen akitoa mifano ya maeneo ya Kerio Valley, Pokot Magharibi na pia Baringo ambapo uhalifu uliokithiri umedidimia baada ya kuanzishwa kwa operesheni hiyo mwaka 2023. Aidha, amesema kuwa shule zilizofungwa eneo la Baringo zilifunguliwa na kurejea hali yao ya kawaida, huku zilizoharibiwa zikiendelea kukarabatiwa.
Katika juhudi za kukabiliana na visa vya kigaidi na wizi wa mifugo eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani ilianzisha operesheni Maliza Uhalifu miaka miwili iliyopita. Miaka miwili baadaye, Waziri wa Usalama wa Ndani Onesimus Kipchumba Murkomen anasema usalama umeimarishwa katika maeneo yaliyo sugu kwa ujambazi ambayo ni Baringo, Samburu, Marakwet na bonde za Kerio na Suguta.
In areas of Kainuk there and the border of Sigor constituency, Aro, and all that part of West Pokot and Turkana, where it was very volatile, is now calm. When you come to the part of Elgeyo Marakwet and Baringo North, especially in the Arror area, Arror ward in the Marakwet side, and on this side of Kimnai area and so forth, we have seen very, very good progress.
Akizungumza katika hafla ya kuwapandisha vyeo maafisa 30 wa polisi Katika kaunti ya Baringo, Murkomen amesema operesheni hiyo na ilianza mwezi Februari mwaka 2023 imekuwa ya mafanikio, akibaini kuwa hali ya usalama katika eneo hilo sasa imerejeshwa kikamilifu.
The Operation Maliza Uhalifu so far has been a great success. The report that we were given showed that you have made tremendous progress in the Operation Maliza Uhalifu, particularly when you think about the year 2022, 2023, and some parts, little parts of 2024 in some areas in this region. We realize what you have done for the last 1 year, almost 1 year. We have enjoyed a very, very good level of security in the region.
Baadhi ya shule katika maeneo hayo, hasa eneo bunge la Baringo Kusini, zilikuwa zimefungwa kutokana na vurugu hizo, Waziri Murkomen akibaini kuwa sasa kila shule imefunguliwa na hali ya kawaida imerejelewa.
Come to Baringo here, we celebrate great success, really, really great success, especially in the new sub-county of Mukutani and Marigat sub-county, where it was the epicenter in Baringo County of insecurity. I am very happy to come here at this time and tell you that all the schools in Baringo South constituency have been reopened. And I am very grateful that the work that has been done, and I thank you for the good job you've done. Some of the few facilities that need to be completed, we are going to make sure that we complete.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na shughuli za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Vihiga zimekatizwa baada ya madaktari na wauguzi kudinda kufanya kazi kwa ukosefu wa baadhi ya vifaa muhimu vya kazi ikiwemo dawa. Wakizungumza na wanahabari katika kaunti hiyo, wamenyoshea kidole cha lawama idara ya afya katika kaunti hiyo, wakidai ufujaji wa fedha kupitia njia isiyo halali na baadhi ya wasimamizi katika idara husika.
At most of the time when wananchi see the healthcare workers are on strike, they just think that health workers, they are just demanding money. This time round, we don't demand money. It's about the care. It's about my children. It's about my grandmother who was at that home. That love, that Mama Mboga who cannot even afford a CT scan to get services.
Health workers are supervising deaths instead of saving lives. Not because they wish to do that, but because those in power have decided to deliberately ignore buying the essential commodities that are needed for these guys to work.
At VCRH here, essential medicines are missing. The executive committee members of the hospital management team do not even know how much money is in the hospital accounts. Every week we see in the hospital phones money to the tune of 700,000 being withdrawn and swiped to other accounts that are not familiar to the health professionals.
Huku taifa likiadhimisha mwezi wa kutoa hamasa kuhusu ugonjwa wa kupooza kwa ubongo au cerebral palsy, wazazi walio na watoto wanaoishi na ugonjwa huo eneo la Pwani wanalalamikia unyanyapaa unaoendelea kuenea haswa kutokana na imani potovu za kitamaduni. Na jinsi Immaculate Karimi anavyoripoti, wazazi hao wanasema licha ya gharama kubwa ya kifedha katika kuwalea watoto walio na mahitaji maalum, wanao bado wanapambana na unyanyapaa katika jamii.
Ikiwa ni mwezi wa kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa kupooza kwa ubongo, shirika la kitaifa la Cerebral Palsy linakadiria kuwa zaidi ya watoto 300,000 humo nchini wanaishi na ugonjwa huo wa kupooza kwa ubongo.
Nguvu. Bwana asifiwe.
Mary Nyaboke ni mmoja wa wazazi wengi ambao wanawalea watoto wanaoishi na ugonjwa huo. Anasema kwamba baadhi ya watu bado wanashikilia imani potovu kuwa wazazi wa watoto wanaougua ugonjwa wa kupooza kwa ubongo waliwatoa kafara ili kupata utajiri wa haraka kupitia ushirikina, na hilo linamvunja moyo. Nyaboke akisema kuwa unyanyapaa ni kati ya changamoto ambazo wanapitia kama wazazi wa watoto wa ugonjwa huo, ila gharama ya kuwalea watoto hao ni ya juu mno. Anawahimiza wazazi kutowaficha wanao walio na hali hiyo, kwani wanahitaji kuishi maisha kama ya mtoto mwingine asiye na ulemavu huo.
The community around you, the stigma that you face as a parent with cerebral palsy is very high, because people will start saying, especially being the coastal region, people will say maybe you've given your kid so that upate mali, which is not the case. If it was the case, then we could be rich. And another, what they say, another thing is maybe mtoto ni majini, ambayo sijaona majini kwake. That usifiche mtoto kwa nyumba, mtoe nje. Hata kama majirani wataongea leo, kesho hawatazidi kuongea mambo yako, watakuwa wamefocus mambo ingine. Usipowazoesha, huyu mtoto atabaki ndani na anahitaji hata kuona jua kama hii, anahitaji the fresh air, anahitaji kuona watoto wengine wao.
Nyaboke na mumewe aidha wakieleza jinsi mwanao Jayden alipata ulemavu baada ya kuzaliwa, wamesema kuwa kupitia shirika waliloliunda la kusaidia wazazi walio na wana kama hao limesaidia sana katika jamii kama walivyokusudia.
This brings us back to the reason as to why we started a foundation for Jayden. Through his name, we can be able to reach other parents who have the same kids with the same condition.
Just a week to delivery, there was pressure which came up and it had to be controlled. So when the doctors tried to stabilize it, it could not be stabilized.
Lakini si Nyaboke pekee anayepitia hayo. Christine Mutiso na Florence Kasichana wanaeleza jinsi maisha yao yalivyobadilika baada ya wanao kugunduliwa kuwa na hali hiyo.
Na hapo hapo pia maisha inakuwa magumu kwa sababu ile unajua kama ulikuwa una kazi, kama mimi nilikuwa na kazi, nilikuwa nikifanya Kongowea, but ilibidi nikae na mtoto wangu. Sometimes ukiandika mfanyikazi, anakuambia ingekuwa mtoto wa kawaida tungemwangalia. Lakini kwa sababu mtoto ako hali hii, mara amempa uji, amenyongwa, unakimbia naye hospitali, mara umeachia jirani anakuambia, huyu mtoto wako.
Mtoto huyu amezaliwa akiwa na CP. Safari hii haikuwa rahisi, ni ndefu. Nilimzaa akiwa sawa, lakini baada ya siku 3 kutoka kuzaliwa akapatikana ako na manjano, ambapo manjano wanaiita yellow fever, wataalamu wanaiita jaundice.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Ramu wenyeji wa Kibirigwi eneo la Ndia kaunti ya Kirinyaga wamefaidika na mradi wa Huduma Kenya inayojulikana kama Huduma Mashinani ambayo imetolewa na Huduma Center, haswa wazee na wengine wenye hali ngumu ambao hawana uwezo wa kufika katika kituo cha Huduma Center mjini Kerugoya. Katika mradi huo, maafisa kutoka kwa idara na mashirika ya serikali wanaoendesha huduma za Huduma Center wameelekea vijijini na maeneo mengine kutoa huduma kama za kuandikisha vitambulisho. Aidha, wakazi wa Kirinyaga wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kunufaika na huduma hizo.
We had brought with us different services. We have KRA, where we are urging wananchi to come and do their filing before June. We also have birth and deaths. We have ID duplicates and new IDs. New IDs for our teenagers is free of charge. We have NSSF. We also have police abstract, good conducts, cyber services, all in one place. We are also happy to have collaborated with our Honorable Speaker, Muteti, and our area MCAs and other MCAs who had also presented themselves here, and we are grateful. So we would urge the other Kenyans, especially Kirinyaga residents, to always visit our center or places like this whereby we bring services closer to mwananchi.
Huduma Mashinani Services, where through my office we partnered with Asta, it's called Asta Medical Services and Huduma Center Kirinyaga, so that we are able to bring services closer to the people. Today we are offering various services. One is a registration of social health insurance. Number two We are also doing a registration of birth and death certificate. We'll be registering our people for NHIS, NSSF services. We'll be registering them for social services, that is birth and death certificates. We've also been trying to sensitize them on the need to embrace a social health insurance fund.
Mimi tu ni kushukuru hizi services tumeletewa siku ya leo. Kuna services nyingi na hatuzionage hivyo kwa nini, lakini leo tumeshukuru kwa sababu hizi services zimekuja tu mashinani.
Na shirikisho la soka nchini FKF limeonyesha matumaini kuwa wachezaji wa Harambee Stars walio chini ya umri wa miaka 20 wako tayari kushiriki kwa mara ya kwanza katika mashindano ya AFCON kuanzia tarehe 26 mwezi ujao. Wakizungumza walipokuwa wanaendelea kujitayarisha, kocha Salim Babu amesema kuwa kuna ushirikiano mwema kati ya wachezaji, jambo ambalo ni muhimu katika kujihakikishia ushindi.
Preparation imekuwa nzuri, tumekuwa na wiki moja ya kufanya mazoezi tangu tuanze mazoezi tulianza mazoezi Jumatatu, nafikiri tumekaa hapa vizuri. So na vijana wako ready kwa sababu ukiangalia mazoezi imekuwa juu, kila mtu anataka hiyo nafasi ya kwenda kucheza AFCON. Nafikiri tuko na timu nzuri. This time vijana wako vizuri kwa sababu lakini bado tunategemea wengine wanakuja na kama hawajafika kina Amos na Kibet. Tuko na watu wengi kina Stanley, kuna watu wengi kama 5 hawajafika hapa, but wakifika nafikiri timu itakuwa iko complete kwa saizi, lakini kwa hawa vijana wako hapa kila kitu iko sawa kabisa. Mimi kwangu nimeona tuko group ile pia sisi wenyewe tukifanya vitu zetu vile zinatakana itakuwa rahisi, kwa sababu si eti ni ngumu na si pia rahisi vile tuna watu wanadhania. Ni watu watie bidii na tukuwe na plan tu yetu. Tukienda huko lazima tukuwe na plan kwa sababu tunaenda tunajua nini tunatafuta. Najua kila mtu anajua Kenya haijawahi kuwa hapo na tutaenda kama underdog, but lakini sisi wenyewe tunajua. Sisi tunajua tuko na wachezaji wa gani na tunajua tunataka nini na tunajua tunataka kwenda wapi.
If you can see the team, there is gelling, watu wana gel and that makes a good team. If we are gelling early, that means we are going tunakuwa prepared mapema. My regards, according to the groups, ukiona sisi under 20 tumekuwa tukiperform poa, we have been in a good form and ukiangalia mostly ni wale player tumegel nao kuanzia kwa ile under 18 2023, now we are 2025, that means tunaelewana poa. We are not just going there to participate in that group, hatuendi trip as tunaenda, we are going for the title, na hiyo ni kitu watu wanafaa kujua.
Na mtazamaji, nafunga kazi na taarifa inayotoka hewani. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na watakieni usiku mwema. Kwaheri.